Hata wakati mwingine wale wachache wanaolipa hawalipi kwa wakati. Licha ya kuwepo kwa sheria hii kumtaka kila mmoja kutekeleza, lakini utekelezaji wake unatazamwa kwamba umekuwa na changamoto za hapa na pale. Je, itafikia wakati watu tukawa na uelewa wa kulipia ardhi hizo? Lakini pia vipi kuhusu migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji? Kuzungumzia haya na mengine mengi hapa nimewalika hapa maafisa Dennis Masami ambaye ni mkuu wa kitengo cha kodi kutoka wizara hii ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, kafuatana na Christina Nyerere ambaye ni afisa ardhi msaidizi kutoka wizara hiyo ya ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Ni furaha yangu kuwa nanyi katika matangazo haya.
Nakushukuru sana.
Tunapoitazama katika muhtasari tu, tunapoongelea kuhusu hii sheria ni sheria ambayo inagusa mambo gani? Sheria hii ya ardhi namba 4 ambayo imekuwa ikifanyiwa mara kwa mara marekebisho, kuhuisha. Sasa sheria ya 99.
Sheria hii ni sheria unaweza kuita kama sheria mama katika masuala yote ya ardhi. Ni sheria ambayo imeweka bayana usimamizi mbalimbali wa ardhi. Kwa mfano, katika sheria hiyo inaainisha ardhi katika makundi matatu, kwamba kuna ardhi ya kawaida ambayo ardhi hii ni ile ardhi inayosimamiwa na kamishna wa ardhi, mara nyingi ni ardhi iliyoko mijini. Lakini pia inasema kuna ardhi ya vijiji, kwamba hii ardhi hii ina sheria ambayo inaitwa sheria ya vijiji, sheria namba 5 ya mwaka 1999, sheria hiyo. Lakini ndani ya sheria hii namba 4 pia inatambua uwepo wa hiyo. Lakini pia kuna ardhi ya hifadhi. Tunazo hifadhi nyingi nyingi, hifadhi za taifa, lakini hifadhi za maeneo oevu na maeneo mbalimbali. Lakini pia imejipambanua katika mambo mengi, haki ya kumiliki ardhi, kwamba kila Mtanzania anayo haki ya kumiliki ardhi bila kujali jinsia. Kwa hiyo ni sheria ambayo kwa kweli kwa kiasi kikubwa imejikita katika maeneo mengi na inatoa majibu au majawabu kwa kila hali ilivyo kwa sasa hapa nchini.
Ilivyo kwa sasa.
Ndiyo.
Sawa sawa. Tunapozungumzia kuhusu swala zima la ardhi na kama ulivyoeleza kwamba sheria inatoa haki ya mtu yeyote kuweza kumiliki ardhi, iwe kijijini iwe mijini, ili mradi amefuata taratibu zile za umiliki wa ardhi.
Ndiyo.
Lakini kumekuwepo na mitazamo kwamba idadi kubwa ya watu ambao tunamiliki ardhi, wanaomiliki ardhi, ardhi hii haijapimwa kwa kiasi kikubwa sana. Wengi wana ardhi hazijapimwa, wengi tunauziana, mimi nakuuzia wewe, yule anamuuzia mtu mwingine. Imekuwa ni katika mtindo wa namna hiyo. Christina, kama afisa ardhi msaidizi, kwa nini tuendelea kuwa na hali kama hii ya kwamba ardhi kwa kiasi kikubwa haijapimwa, na ndio maana imekuwa tukiuziana tu wenyewe?
Kikubwa kwanza naweza kusema ni elimu. Wananchi hawana elimu kujua ni umuhimu gani endapo atapima ardhi yake na ni faida gani atazipata. Lakini wakipata elimu, wananchi wote watatamani kupima ardhi zao kutokana na faida watakazozipata. Kwa hiyo elimu watakayoipata kupitia vyombo vyetu, wakaelewa thamani ya kupima ardhi yako, utakuwa na uhakika na ardhi yako, utaweza kukopa kupitia ardhi yako ikiwa imepimwa. Ikiwa haijapimwa huwezi kupata haki kama hizo.
Unafikiri kwamba kutokuelewa ni kunachangiwa pia labda na nyie kutokuwa na vipindi vya kuelimisha watu waweze kuelewa? Kwa sababu tumekuwa tukipata muda wenu wa kutoa elimu hii imekuwa ndio huo muda nadra sana, tofauti mathalan na kampeni zingine. Mathalan kama kampeni labda tunataka kutoa tuelimishe kuhusu matumizi, kuhusu kilimo, kampeni kuhusu 1 2 3, kampeni kuhusu kutokomeza hivi na hivi. Nadhani kwamba kampeni yenu imekuwa nayo wakati mwingine haijatosha katika kuhamasisha hili, katika kutoa elimu hii.
Tumejitahidi sana na tumeongea sana na tuna vipeperushi, tuna magazeti, tunawaelimisha sana wananchi. Na sijui ni kwa nini haiwafikii, lakini tumejitahidi kwa upande wetu kwa kiasi kikubwa kuweza kufikisha elimu hiyo. Na pia hata kwenye masuala ya kodi tumekuwa tukipita kukumbushia kupitia spika, kuwatangazia kwa magari, kuwatumia demand note, ilani za kuwakumbusha kulipa. Kwa hiyo tumejitahidi kutoa elimu.
Mmejitahidi kutoa elimu. Bwana Masami, kama mkuu wa kitengo cha kodi, tuongele hili la kodi.
Naam.
Ni kwa nini kuna mitazamo kwamba idadi kubwa ya watu wanaomiliki ardhi, hasa ardhi zilizopimwa, hawalipi kodi? Hawalipi kodi kulipia ardhi zile?
Ndio. Kwa kweli changamoto ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi ni dhahiri kwamba watu wengi hawalipi kodi ya pango la ardhi, na tunadhani kwamba tatizo kubwa ni hiyo mwamko mdogo wa ulipaji wa kodi, na sio tu kodi za ardhi. Ni dhahiri kwamba tunajua kabisa kodi ziko, kodi za aina mbalimbali, watu wengi hawalipii kodi zao. Kwanza ni swala la mwamko wa ulipaji wa kodi, lakini kingine tunadhani elimu, na swala hapa tumejitahidi elimu juu ya ulipaji wa kodi ya pango la ardhi ni swala ambalo linatiliwa mkazo na hasa katika viongozi wetu. Mimi nimeshuhudia na naendelea kushuhudia kwamba viongozi katika wizara pia wanafanya kazi kubwa. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Kamishna wa Ardhi na wataalamu mbalimbali wanatoa elimu na kwa muundo sasa ulivyo wa wizara, huduma pia zimesogezwa karibu sana na wananchi. Kwa mfano tunazo kanda 8 ambazo zinatoa huduma kwa karibu kwa wananchi. Kwa hiyo kuna makamishna wasaidizi katika kanda 8. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu na kuwahamasisha wananchi juu ya faida za ulipaji wa kodi ya pango la ardhi. Faida ni nyingi, ndugu mtangazaji, nyingi sana. Mfano, ardhi inayolipiwa ni ardhi ambayo miliki yake ni hai na ni salama. Ardhi isiyolipiwa ni kama ardhi ambayo ni mmiliki ambaye amevunja masharti ya umiliki. Kwa hiyo ni ardhi ambayo inaweza ikatwaliwa, kwa maana akafutiwa umiliki na Mheshimiwa Rais, ardhi hiyo ikarejeshwa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo
Ni baada ya vipindi gani ambapo unapokuta kwamba mtu hajalipia ardhi yake, ile ardhi inaweza sasa ikarudishwa kwamba mtu bwana, kwa muda wa miezi mitatu labda sheria inasema baada labda kipindi fulani mtu huyu hajalipia ardhi, tunatakiwa tuitaifishe, tuibinafsishe ile ardhi.
Kwa kweli sheria iko wazi kwamba kodi hii kwanza inalipwa kwa kipindi cha mwaka mmoja na inalipwa bila tozo kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai mosi. Kwa hiyo ikifika Desemba kodi hii inatakiwa iwe imelipwa bila tozo. Kwa hiyo baada ya mwaka mmoja mtu huyu anakuwa hajalipa kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo zaidi ya mwaka mmoja amevunja masharti ya umiliki. Kwa hiyo hatua za kisheria zinaweza kuanza kuchukuliwa. Sheria iko wazi, fungu la 50. Akishindwa kulipa kodi ya pango la ardhi, kamishna mwenye dhamana, kwa maana ya kamishna wa ardhi, atampelekea ilani ya siku 14 ya kumtaka kufanya hivyo, kulipia kodi.
Sawa sawa. Moja kati ya tatizo linalolalamikiwa hasa kwamba ni moja kati ya vikwazo ni utoaji wa hati miliki ya ardhi. Mimi nitakuja, mimi nakwenda napimiwa, naomba, kwa sababu kwanza lazima niombe, niandike maombi ya kuomba labda kiwanja namba fulani, kitalu namba fulani na kadhalika na kadhalika. Lakini ninapokuwa nimeomba, wakati mwingine maombi yangu yanapokelewa, naambiwa nilipie, ninalipia, nafuata taratibu zote, lakini kuja kupewa hati miliki ya ardhi inachukua muda sana bila sababu zozote. Unadhani huu ukiritimba unaweza kumechangia pia kufanya watu kuona kwamba hakuna sababu ya kuendelea kulipia lipia?
Kwa sasa imerekebishwa. Zamani ilikuwa inachukua muda mrefu sana.
Ilikuwa miaka mingapi, miezi mingapi zamani?
Ilikuwa inaweza ikafika hata mwaka, lakini kutokana na process zilivyokuwa ndefu, ilikuwa lazima upewe barua ya toleo uende kulipa, na mtu alikuwa akiweza kumiliki kupitia barua yake ya toleo kwa muda mrefu sana bila kupata hati. Lakini kwa sasa imebadilishwa. Hatutoi tena barua ya toleo, tunatoa kitu kinaitwa acknowledgement, ambapo ndani ya siku 30 baada ya kulipia malipo yale ulioainishwa pale utapewa hati yako ndani ya siku 30.
Ili utekelezaji wake unadhani kwamba ni kwa kiasi gani haya yanatekelezwa? Kwa sababu nina uhakika hayatekelezwi kwa kiasi kikubwa. Nina uhakika hayatekelezwi kwa kiasi kikubwa ndani ya siku 30, kwamba nimefuata taratibu zote, nimelipia, nimefanya nini na kodi mpaka nimelipia kodi, stakabadhi zile nikishalipia ninapewa stakabadhi ile, lakini mpaka kuja kupata hati ya umiliki wa ardhi ni baada ya vipindi vya miezi kadhaa.
Hapana, kwa sasa tumejitahidi sana na
mimi amenifika hayo, ndio maana nasema hayatolewi kwa wakati.
Pengine ni uaminifu.
Unadhani hili kwamba wakati mwingine bado hamjajipanga pia vizuri katika eneo hili?
Labda niseme ndugu mtangazaji, kwa kweli swala la umiliki lina changamoto zake. Kwa mfano, unaweza pia Kupewa hati.
Hasa hati, kupewa hati.
Unaweza ukawa umefuata hizi taratibu zote, lakini labda ikajitokeza changamoto kadha wa kadha.
Kwa nini yajitokeze wakati mmejipanga?
Kwa mfano tumejipanga vizuri. Sisi tunasema tangu kulipia mpaka kupata haizidi miezi 3. Lakini inaweza ikajitokeza changamoto. Kwa mfano, wateja wetu sio wote wanazifuata hizo taratibu ipasavyo. Tunaziweka zile taratibu, lakini baadhi yao unakuta hawakufuata zile taratibu ipasavyo. Kwa hiyo ndicho hicho kipindi ambacho unaweza ukaona kuna delay, lakini zile hati ambazo zimefuata taratibu ipasavyo. Kwa mfano, mteja wetu anaweza kuwa ameomba hati, lakini baadaye tukabaini kwamba kuna mgogoro katika kiwanja hicho. Kwa hiyo hatuwezi kumilikisha kiwanja ambacho kuna mgogoro. Kwa hiyo kuna changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwa mfano, swala la migogoro pia ni swala la, kwa mfano, kiwanja hiki ameomba hati tumilikishe, lakini kumbe tatizo la mirathi halijashughulikiwa ipasavyo. Limewekewa pingamizi. Kiwanja hicho kimewekewa pingamizi, lakini viwanja ambavyo kwa kweli taratibu zake hazina changamoto kama hizo za umiliki na nini, sababu swala la umiliki ni swala la msingi sana. Kamishna wa ardhi lazima ajiridhishe, kwa sababu anampa haki ya kumiliki ardhi fulani mtu fulani. Sisi tunasema with the exclusive to other, yani wengine wote hawana haki na kile kipande isipokuwa yeye. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli lazima tunalichukulia kwa umakini zaidi, na inapotokea kamishna wa ardhi ana mashaka na jambo lolote lazima ajiridhishe. Lakini kama hakuna shaka, katika kipindi cha miezi 3, hiyo ndio cut off date.
Miezi 3.
Miezi 3 lazima iwe imetoka.
Inapopita hapo?
Inapopita hapo labda kuna sasa hiyo kunakuwa na kesi kabisa ya msingi. Kuna sababu ya msingi sasa. Kwa nini hii hati imekaa? Na tuna mkakati
kwamba nenda au rudi kesho. Sasa bwana, hii bado sijui ipo kwa kamishna.
Ndugu mtangazaji, nikwambie tunazo hati, na nitumie nafasi hii kuambia tunazo hati nyingi tu, zaidi ya 1000 2000 hapa Dar es Salaam.
Hati zipo za kutosha.
Hawajaja kuchukua wamiliki. Tunawaambia wamiliki, tunawatangazia kwenye vyombo vya habari, njooni tulishatengeneza hati zenu, njooni mchukue. Hawajachukua. Tuna mradi wa umilikishaji Kimara, tumetengeneza hati, watu hawajaja kuchukua hati zao. Kwa hiyo sasa hivi idadi ya hati tunazozalisha na idadi ya hati zinazochukuliwa, huenda sisi tuko mbele ya uhitaji wa wananchi.
Sawa sawa. Kuna tofauti gani kati ya kodi ya pango la ardhi na kodi ya majengo inayotozwa na TRA?
Ni dhahiri kodi ya pango la ardhi ni kodi inayotozwa kwenye kipande cha ardhi au shamba lililopimwa. Lakini kodi ya majengo ni kodi inayotozwa juu ya maendelezo juu ya ardhi. Kwamba ardhi yoyote iliyoendelezwa kwa kujengwa, kodi hiyo inayotozwa pale katika yale maendelezo inaitwa kodi ya majengo, inatozwa na TRA. Lakini kodi ya pango la ardhi ni pango, na unajua hii kodi hii inaitwa pango, ni mpangishaji. Kwa mfano, ardhi yote ni dhahiri, ardhi yote ya Tanzania imewekwa chini ya Mheshimiwa Rais kama mdhamini wetu. Kwa hiyo wote tunaomiliki kipande cha ardhi tumepangishwa kisheria. Kwa hiyo ndio maana kodi ile tunayoitozwa ni kodi ya pango la ardhi.
Unadhani kwamba bei pia wakati mwingine ya utozaji imekuwa ni moja ya sababu inafanya watu wengi kutolipia pango, kutolipia ardhi? Unadhani kodi mlioweka inaweza kuwa ni sababu ya kufanya watu wengi kutowiwa kulipa hiyo kodi ya ardhi?
Inaweza kujitokeza katika mazingira fulani, lakini wizara ina mfumo wa kuangalia viwango hivi vya kodi na mtumia mdhamini wa serikali.
Tutakuja tuendelee zaidi na eneo, tutakuja tutazame vizuri katika eneo hilo la ulipaji na changamoto zake, lakini na mfumo kwa ujumla.
Na
Tuangalie katika upande wa habari za michezo na burudani, kisha tutarejea. Na ni matangazo ya kipindi cha Jambo Tanzania.